Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mzunguko wa tatu ligi kuu ya nchini Morocco ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya AS FAR Rabat, ambapo Rabat walikuwa katika jiji lao la Rabat wakialika klabu ya soka ya Renaissance Zemamra, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya AS FAR Rabat kuibuka na ushindi wa bao 3-1, ambapo tunaona huu ni ushindi wa pili mfululizo kwa kikosi cha timu ya soka ya AS FAR Rabat ambacho kinanolewa na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia. Ifahamike katika mchezo huu mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na klabu ya soka ya Simba Sports Club Super Bernard Morrison raia wa Ghana aliweza kupata nafasi ya kuanza katika mchezo huu mkubwa wa mzunguko wa tatu wa ligi kuu nchini Morocco, ambapo unakuwa ni mchezo wake wa kimashindano, Bernard Morrison akiwa katika jezi ya AS FAR Rabat. Fahamu magoli ya AS FAR Rabat yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la Rabat lilipatikana dakika 28 kupitia Mohamed Rabie Himramat akimalizia kazi safi iliyofanywa na Super Bernard Morrison. Morrison ameweza kuandika assist yake ya kwanza katika mchezo wake wa kwanza akiwa na kikosi cha timu ya soka ya AS FAR Rabat. Lakini katika kipindi cha pili dakika 61 Mohamed Habali akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Zemamra kwa kupokea pasi safi iliyopigwa na Zakaria Hadaraf. Lakini kabla mpira kumalizika dakika 90, Hamza Igamane akaweza kuiandikia klabu ya soka ya AS FAR Rabat bao la pili, na dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika nyingi, basi Ahmedi Hamdouan akaweza kuiandikia klabu ya soka ya AS FAR Rabat bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi AS FAR Rabat imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, ambapo tunamshuhudia Super Bernard Morrison aliweza kutoa asisti ya goli la kwanza. Fahamu Bernard Morrison aliweza kucheza kwa dakika 64 tu. Katika dakika 64 ambazo amecheza Super Bernard Morrison aliweza kugusa mipira mara 35, lakini pasi ambazo alipiga pasi 21. Katika pasi 21, asilimia 84 ya pasi zake zilifika kwa usahihi, lakini aliweza kupiga krosi tatu, krosi tano na krosi tatu ziliweza kufika, huku kwa upande mwingine akidribble mara sita na dribble ambazo zilikuwa successful ni dribble 4. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu alichezewa faulo moja katika mchezo huu ambao FAR Rabat klabu yake mpya iliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi. Sasa fahamu, mara baada ya Rabat kuibuka na ushindi, kwa sasa wako nafasi ya pili katika ligi kuu ya pale nchini Morocco almaarufu kama Botola Pro League, ambapo wao wamecheza michezo mitatu wakishinda michezo miwili na kudraw mchezo mmoja. Rabat amefunga magoli 7 huku yeye akiruhusu magoli 3. Rabat wana pointi 7. Anayeongoza ligi ni RS Berkane mwenye alama 9 katika michezo yake mitatu yote ambayo amecheza. Lakini kwa upande wa Wydad Casablanca sambamba na Raja Casablanca, Wydad yeye ana alama 3 katika michezo miwili ambayo amecheza, huku Raja wao wakiwa na alama 3, wakiwa na alama 5 katika michezo mitatu ambayo wamecheza. Kwa hiyo tunaona klabu ya AS FAR Rabat wako vizuri katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitetea taji lile la ligi kuu ya pale nchini Morocco ambalo waliweza kulitwaa katika msimu uliomalizika. Kama ni mdau wa michezo, kiwango kinachoonyeshwa na Bernard Morrison, kama unamkubali Morrison, like video yetu. Asante kwa kuwa nasi.
Bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.